Nimrod, ni siku ambayo historia imeandikishwa katika kaunti ya Uasin Gishu, hususan mji huu wa Eldoret, katika shule hii ya kitaifa ya wasichana ya Moi, pale ambapo mtihani wa kidato cha nne umeweza kutolewa hapa dakika chache zilizopita tu na waziri wa elimu Machogu ambaye ameweza kufika hapa na akaweza kutangaza matokeo hayo dakika chache zilizopita. Jambo ambalo wanasema kwamba kwa historia halijawahi kufanyika, mtihani wa kidato cha nne kutangazwa mbali na kuwa katika jiji kuu kule Nairobi, leo limefanyika katika mji huu wa Eldoret. Waziri Machogu ambaye alifika hapa mwendo wa saa 3 amesema kwamba mwaka huu kumekuwa na wale ambao wameweza kufanya vizuri zaidi, idadi hiyo imeweza kuongezeka, na akasema kwamba kuna wale ambao pia wanafunzi ambao waliweza kukosa mtihani wa KCPE ama ukipenda darasa la 8 takriban 2000. Anasema kwamba watapewa nafasi pia ya wao kujiunga na kidato cha kwanza, hususan shule ambazo zinapatikana ama zinaitwa sekondari ama day school, ambapo watakuwa wanajiunga nao, lakini watafanya mtihani wao watakapofika kidato cha tatu ndiposa waweze kuruhusiwa kuendelea na mtihani wa kidato cha nne, jambo ambalo wengi wanasema kwamba halijashuhudiwa na haijafanyika na wanangoja tu kuona itakuwa vipi. Wale ambao wako hapa nyuma yangu ni mwalimu mkuu wa shule hii ambapo hii leo historia imeandikishwa. Madam, unajihisi namna gani siku ya leo mtihani huu kutangazwa hapa na wanafunzi ambao tunaarifiwa kwamba wameweza kufanya vyema mwaka huu ikilinganishwa na miaka mingine?
Jina langu ni Bi Juliana Kirui na kwa niaba ya shule ya wasichana ya Moi tumefurahi kwamba shughuli ya leo imefanyika katika shule yetu na tuna matarajio makubwa kwamba wanafunzi wetu wamefanya vizuri kwa sababu tuliwatayarisha vizuri na tunajua Mungu yuko upande wetu, hatuna wasiwasi, tunajua tumefanya vizuri.
Ulitarajia kwamba mtihani huu utafanyika hapa? Kwa sababu hata kwetu waandishi ilikuwa wengi hawakuwa wanajua.
La hasha, ilikuwa siri kubwa mpaka jana hatukuwa tunajua. Tulikuwa tunajua tu tunatayarisha mkutano, lakini hatukujua mkutano wenyewe ni wa nini. Tulipata kujua tu jana jioni kwamba watatangaza matokeo ya mtihani wa mwaka uliopita katika shule hii.
Waziri Machogu anasema kwamba wale ambao wameweza kupata alama ya A wengi wametoka katika shule za kitaifa ama ukipenda national schools. Pengine siri ni nini ambayo nyinyi mnaweza kufanya kama national schools ambayo inawapa matokeo bora?
Tuna mikakati kadhaa. Moja, bila shaka kama shule yetu, sisi ni shule ambayo tunamwamini Mungu, kwa hivyo tunaweka Mungu mbele. Jambo la pili ni hao walimu ambao unawaona wamesimama nyuma yangu. Ningependa kusema kwamba ninajivunia kuwa na walimu kama hawa kwa sababu ni walimu ambao wanajitolea, na pia nidhamu katika shule yetu tunahakikisha kwamba wanafunzi wetu wana nidhamu ya hali ya juu, na tunawahimiza wafanye bidii kwa sababu wanapopata nafasi ya kuja shule kama hii hawana lingine la kufanya ila kusoma na kutoa matokeo mazuri. Asante.
Naam, asante sana. Nimrod, vile umeweza kusikia, huyo ni mwalimu mkuu wa shule hii ya wasichana ya Moi, ambapo hawa wote walio nyuma yake ni walimu ambao walifika hapa kushuhudia siku hii historia ikiandikishwa. Nimrod, pengine kukuarifu tu kidogo ni kwamba waziri amesema kwamba zaidi ya wanafunzi 4,000 ambao pengine walipatikana na tashwishi ya wizi wa mtihani, amesema kwamba mitihani yao haitatolewa hadi pale kesi zao pengine zitasikizwa, na kuna wale ambao matokeo yao yamefutiliwa mbali, wale wanafunzi takriban 4 ambao hawataweza kabisa kupokea matokeo yao kufikia sasa. Tumeweza kuona kwamba shule ambazo zimeweza kufanya vizuri ni shule za kitaifa ama ukipenda national schools, ambao tunaarifa kwamba takriban wanafunzi 889 waliweza kupata alama ya A, ukiangalia na shule zile ambayo shule za day school ambao waliweza kupata alama za A ni takriban wanafunzi 7 tu ambao waliweza kufanya vizuri. Waziri akisema kwamba ni wakati mwafaka sasa ichunguzwe na kuwekelewa maanani ni nini hasa kinafanyika ama hakifanywi vizuri katika shule hizo, ndiposa wanafunzi katika sehemu hizo waweze pia kufanya vizuri katika shule hizo ambazo ziko mashinani. Tuko hapa Nimrod na viongozi ambao pia wameweza kuhudhuria katika eneo hili, lakini tutakuja kwenu kwa pasha yale ambayo pia tutakuwa tumekusanya katika kutoka shule hii ya wasichana ya Moi kuarifu zaidi. Nimrod.